Kama kawaida, we kill it. We kill it. Thank you for watching Y in the Morning. Again, thank you for catching Spotlight on Sports, a very special edition with the lovely at Shiko Kaittany. And they talked about matters sports. Na uliona Maxwell Wasike venye alitutolea ujaluo, but ni sawa. We are privileged to be in his presence, if I may say so myself. But meanwhile, I can tell you why I'm so excited today. It is Man Crush Monday. And I want you to see my panel of gents. They are not new, but they're very heavyweights. We have Kayesu, we have Hafulu, and at It's Barry Mo. What's good, guys?
Yes, thank you very much.
How are you?
Yes, I'd like to take some time to appreciate Max as well for dissecting matters sports.
Go forth.
Touchline.
Local and beyond.
Both locally and international.
And shout out to Shiko for bringing the sauce, the salt, bay.
Spice Bay, spice.
Oh,
Shiko was the pundit of today.
Yes.
We have the pundits and the
the pundit of the day. All right.
Yes.
critics in the room. Shiko was the pundit today.
Yes, and before we carry on, our social media handles don't change. Y254 Channel on Twitter, and on Twitter specifically, there's a poll running for the song of the week, and this time it's Timmy Tdat teaming up with Otile Brown on Wembe, Bado na Wakata Wembe, versus Arrow Bwoy with Diggy Diggy. So head straight to our Twitter handle, Y254 Channel, and place your vote. We'll be very happy to share the results at the end of the show. Y254 on Facebook and Y254 TV on Instagram, right? Yes. And 0700 345 457 is our WhatsApp line. Keep them coming. 22162, our SMS line. Back to you, Ba.
You can tell Barry is serious about his music when he just opposes himself like this. He's about to come into the camera and he destroys his headroom. That's when you know he's getting down to business.
I never destroy headroom. Just so you know.
Today we're talking about sponsors. Last week on Wednesday, we had a girl talk, inclusive of Kayesu and Hafulu, and we're talking about sponsors and how females or the younger version of younger females have older men in their lives. And just to clarify this, sponsor in the Kenyan context is, okay, one of the girls described it as an old guy with a pot belly and lasamanis who's ready to chop all round, who also technically, I think, has a family, that's wife and children inclusive. So for the fans,
Guys who are watching for the first time, for the
Hey.
She has mentioned us like more than 3 times now.
fans,
Afuluka, yes.
it has to stick. It has to stick.
Afuluka, yes.
Just
Afuluka, yes.
should I give you a proper introduction
Afuluka, yes.
His name, yeah, his name is Afulu Imboko.
or you'd like to?
Imboko.
Afulu Imboko. I
Yeah.
The only fish in town.
like that name.
Yes.
My name is Oguda Kayesu, and we are here. When you see the man, see Man Crush, Man Crush Monday. If you see the man crush here in the screen, eh?
We are not crushing man.
If you see the man in the screen, you know there are men in this house. Eh?
Real men,
Yeah, real men
Yes.
the real African man.
in this house. Yeah, the total real men.
Eish.
Yeah, yeah.
Tell me about this sponsor issue. Where is it okay for 0700345457? You best slide into this conversation. I think we have double standards in society. A girl cannot have a sponsor because it's disgusting. They're desperate. They're looking for love in all the wrong places. But a man, as soon as...
You are not saying all the reasons.
Okay, then tell me.
There are many.
Uh-huh.
There are many, so they should, like, you have so many. Like, there are many. If you get one, shukuru Mungu.
Oh.
If you get one man, shukuru Mungu, sema Mungu, asante nimepata.
Uh-huh. One sponsor. Uh-huh.
Mwanaume yoyote.
Mwanaume.
Si sponsor pia ni mwanaume ama
Wewe, yani we dem ukipata chali, shukuru Mungu. Because so many of you have lost, have not got.
Uh-huh. Uh-huh.
They don't have.
Uh-huh.
But wanaume sasa sisi ni wachache.
Sisi ndio mafeatherweight.
We are now the endangered species.
And
Ukipata moja unasema,
Mungu asante.
yeah, safi. But for men, it's not bad wakipata experience, wakisavao wamehang. It's generous. It's everything in life. Yeah. So in as much as it's bad because of age and all those
So
So it's bad and good at the same time.
things. Yeah, it's bad and good at the same time.
Okay, so
Yeah.
All right.
and how is this different from a man?
This is Tristan, yeah?
But let's just focus on you.
Huh?
In fact, I remember he made a
All right. This I'm
Barry is perplexed.
comment. Wait, wait, wait.
yes.
He made a comment last week about squeezy wasichana squeezy ni kama omena, unawachuna kumi kumi at once.
How can something be good and bad at the same time? I went.
Yeah, hivyo eh. Si wako wengi.
I'm a follow.
You know, menas are so many.
Yes.
Like in one dish, one plate hivi. Si unapata omena kaa milioni, eh? So, yeah.
Chifulu.
Even chifulu. Do you know what chifulu is?
Or Afulu. Or Ofulu.
Do you know what?
Do you know what fulu? Fulu is a Luo word for they are also small fish, but they are slightly bigger than omena.
Small fish. Slightly bigger than omena.
Yeah.
But
So you can also pick like three of them.
I like how Afulu is tickled. Tell us what is so happy. Is it because he's telling the truth, Amani?
No, it's my name. Afulu. Yeah, we take, tunachukua mob tukiondokea.
yes.
You see?
But Afulu, you can only take like 3 or 4. Omena, you can take like 10 at a go.
10.
Yeah.
Yes.
Afulu, tell me why it's okay to have a female sponsor.
Niambie. Okay, mimi kinasema ni we mbona uko na chali, we mbona uko na mzee sponsor na ni mtu ana tayari ana bibi. Mtu kama mimi mwenye niko single lenyewe na feel niko chini kidogo. You see? So lazima ukikutana mama hapo kwa hoteli ama ukikutana mama hapo kwa bar, itakuwa rahisi sana kukuapproach kuliko ukutane na buda na wewe ni dem, cause utaonekana fala. Unajua madhi utakuja mtu anadhani kama mama amemuita amlipie school fees. Umeona? Ama amemuita ampatie do, maybe amemuita ampatie do ya kwenda kuosha gari ama kitu fulani, ampatie fungu ya gari aende aeke parking.
School fees kwa bar.
Yeah.
Lakini wewe ukuje upate buda kwa hoteli, mtu anajua tu cheki, huyu mtoto amelost. Huyu anaendea tu sponsor, ndio mwana mzungu ameingia, ndio muone.
So Afulu una
Hata walking style ya dem ukijua anaendea sponsor utajua tu.
So Afulu una appreciate ingine juu ni rahisi kuficha white.
Hiyo ingine ni rahisi kwa sababu mtu atajua yenyewe ni mtoi wake.
Huh?
Umeona? Hii hata shughulika.
Alafu hao mamadha wako wanakuanga na motherly love, eh?
Sa kuficha white ndio muhimu.
Ala, tena huruma ingine supu sana, eh?
Wana motherly love, eh? Eh.
Unakuta atakuja kwambie, cheki, mtoi wangu utakula.
Ana
You see? Nikubaia nini?
That's to be about food. First, number one.
Excuse me. I
Yeah, food.
The way to a man's heart.
am coming to understand.
Eh.
The way to a man's heart.
The problem here is number one, hujulikani kama madam ndio sponsor.
Haujulikani. Eh.
Number two, anakutreat poa.
Smart sana.
Unataka tukutreat hivyo pia ama that's just reserved for the sugar mom?
Nyinyi kwanza saa kidogo ni credit. Yaani nashindwa, si tupe simu basi. Juu kila saa nitumie credo. Nimesota. Hadi saa ngapi? Hiyo time sina mti yangu.
Let me tell you what I like with this man Afulu.
Hiyo uongo.
Afulu is food oriented. Yani ukimuuliza kama alienda party, ulimuuliza how was the party?
Eh.
Ah, ilikuwa mzuri kwanza kulikuwa na food. Kulikuwa na food, kulikuwa na food mbaya.
Sasa
So I like that about him. But there's something he's saying that we should also take serious. That some guys go to sponsoresses, if that is the right word, as a revenge.
Why?
Yeah, as a revenge. Like ulikuwa na dem poa, dem supu wako.
Because now
Mpaka unamtreat tu kaa dem wako vizuri. Alafu anachukuliwa na mzee.
mbele ya macho yako.
Ukiona tu hivi. Si, we sasa ukiona within that scenario, ukiona kuna mama pia amehang hapo anatafuta kabenten, si unaweza jipendekeza uende ni kama
Ati mnajitaje Ben 10?
Ben 10
unaweza enda hapo songe songe karibu uone vile kama inaweza
Sorry.
kama kanaweza come through.
Revenge.
Sasa.
Ya, ulikuwa na dem kwa table hivi alafu amechukuliwa na yule amehang. Si unaweza songa songa usonge songe mpaka ufike.
Eh.
But Barry, I would really like to know what you think as well.
All right. All right, me, I always deal with facts.
Okay.
And the fact is the ratio of men to women is 4 to 1.
Yeah.
Thank you.
And it's 4 now.
Actually, it's 3 to 1, but
It's 4 now.
Yes.
Yeah.
it'll change overnight.
Yeah. No, it's growing.
Not overnight, with time.
It's grow.
With time.
Say 4 and growing.
Constitution ya mafisi iko.
Yeah, 4 to 1 and growing.
4 and growing. Yeah.
Yes, so the likelihood of having so many independent single women is very high. So it's bound to happen. We can't avoid it. That's all I have to say. Facts.
So I appreciate your facts, but I'd like your opinion as well on the matter.
Yeah. My opinion.
Yes. Nimepea Barry mtihani ana na sweat.
Bali sema tu kweli, fungua roho, ni kitu pia ushaifanya.
Barry is my brother. Let me help him.
Wait. No, I
Help me, my brother.
Barry is my brother. Let me help him.
Okay, Kayesu.
Okay. No, there's something about sponsors. Sponsor wanaume. Most of them have wives. But sponsoresses, most of them don't have husbands.
Hallelujah.
Do you know that?
What?
And they also need these services.
Really?
Yeah. Most of sponsoresses don't have husbands. They are those who professional women who are busy in their work, their businesses.
Yes.
They make a lot of money, but they lack now they yeah, they don't want to be bothered.
Mm-hmm. They don't want to be bothered.
Can I tell you?
So if you have a wife, if you are a man, you have a wife, stick to your wife.
Yes.
Kana.
Oh, J-Lo is in her 40s, dating a 26-year-old man.
Yes. She's not married to another old guy. Yes.
Tukienda kuja hapa karibu kulikuwa na Wamboi na Mbugua. Wamboi alikuwa 60 kitu, Mbugua alikuwa 20 somebody.
Yes. Wamboi was a widow.
Yes.
Yes. Chances are very low they are going to be married women.
So what we're saying is you just want to be taken care of.
The ladies.
You, as the younger man, as the Ben 10, you want to be taken care of. That's what we're looking for here.
That's a side, that is a side
Party shot.
Icing on the cake, yeah.
benefit.
Icing on the cake.
Aside, it's not about us. As I tell you always.
Wewe unapewa chance ya kuongea unakataa. Lakini time ya kuchangia.
KS is my brother. KS is my brother.
This is my real brother, yeah.
Yes.
Yeah, my real brother.
Continue, Kayesu.
So I was saying about the age difference. Yeah. When it comes to men and women, the Bible says, not me. Don't crucify me over there.
Oh my God.
Don't crucify me.
She even put the Bible into this, Kayesu?
Where's my camera? Where's my camera? Older men, it's a curse, but it can be reversible because men are stronger.
Yeah.
I was talking about the Bible.
So you overcome the curse.
Bible says you are weaker creatures.
A weaker sex.
Okay.
Weaker vessels, yeah.
Uh-huh.
They are weak vessels. So they should be.
The Bible, Val. It's not KS.
So even if you are double my age, even if you are double my age, I'm strong.
Relax.
The Bible says you are weak. So my age, my strength can double your strength. It's true.
Okay, Afulu,
Tenacity.
Yes.
if I can just throw you a question.
Uh-huh.
You know, women mature a lot faster than men. So by the time nimefika 14, mi nafikiria like an 18, 21-year-old. You're thinking like a 10-year-old.
All right.
We're the same age, but my mind has grown much more than yours. Sasa difference hapa ni gani? Una mother.
It's not much about your mind.
Yes, and most
Your maturity.
You don't feel intimidated.
Your maturity is not about your mind.
But Kayesu, thank you.
It's just body.
Thank you, Kayesu, but I threw the question to him.
Yeah.
Nataka unijibu.
ID uzeeka lakini binadamu hazeeki, umeona? Sasa mimi naweza kuambiaje? Yes, sponsor ni wase poa sana. At least mimi nisikufiche. Wacha nisimpe kamera yangu iko wapi? Kamera yangu iko wapi?
light yenye imewaka
Inakam,
Camera 4.
light.
una adjust, una adjust.
Camera 4.
Wacha nikuambie kama ni YouTuber na hapo nje. Ukipata sponsor madhe, shukuru mtu yangu. Hawa wadogo wadogo wametusumbua mpaka lini? Mimi siwezi kudanganya. Mimi nishaikuwa kwa simiti for the ni miaka 4 ama miaka 5 na watu watu na watu watu. Ni kwa nini? Mimi ukiniletea stress, sijui unataka nini, unataka nini, mimi sina hiyo time. Mimi ni kahasla mtu yangu. Sina time ya kubuy gari na shuka.
But Hafulu.
Kuna ndo anibuyia pale gari na shuka, ala make sure niko sawa, ala make sure kila kitu ile nataka iko fiti. Kama ni chakula, tumbo naye ananipatia.
Tumbo.
Ai, ai, ai. Kama ni pizza nataka.
Sana sana hapo.
Pizza, kuku,
Kuku.
Sama.
hii spaghetti, kuna spaghetti imekuja ya China. Hiyo Pascal. Nakula zote. Hakuna kitu tunabahatisha.
Kwanza unachagua unatakula nini?
Nachagua kwanza, namuonesha kwa hoteli nataka ile, anakuambia oh my God, wacha nikuitie waiter.
Unataka kwa picha.
Avoid.
Hafulu, all these things that you're saying, a man can, like a male sponsor can do.
Wacha nikupatie example. Siku moja enda kwa bar, na wewe ni kadema alafu kuteka sponsor kwa ile meza. Utasikia vile ile oda ya nini inaitishwa ya pombe. Oi waiter, lete hiyo karatasi. Hiyo ni madharau, lakini kuta dem madhe anakuitishia oda. Excuse me waiter, hebu deal na huyu mtu wangu, ujue anataka nini nani? Humble. You see?
Oh my gosh.
Lakini buda na madharau.
All right.
Alafu kwanza atakwambia unakunywa Tusker. Aye, huyu dem anakunywa Tusker. Huu ni mwizi.
Yo, Afulu, I have a question for Afulu though.
Alafu saa hizo.
What happened to men working hard?
Wale wanawakada hapo na sponsor madhe.
Si lazima like nijitafutie tu, nisi juu niko na mama yangu nyumbani.
Wacha nikwambie,
Time yangu ya kuchungwa hivyo ilishapita pia.
saizi hakuna job. Bari hakuna job.
So you need hustle?
Hiyo ni hustle nyingine poa sana kwa sababu atakupigia simu akwambie uko sawa.
Eh?
Imagine yani ako so concerned, huyu mtoi ako sawa. Yeye kwa na kufeel kama mtoi wake. Umeona? Anakuambia uko na pesa ngapi kwa M-Pesa? Niko na 50 bob. Ai be. Wacha nikutumie 8,000. Hiyo ni M-Pesa, ndakutumia hiyo kitu nataka kufanyia baada. Yaani ana make sure tu M-Pesa yako ina run. At least Safaricom wanajua
Ina run.
Alafu saa hizo
Ina run.
kuna kutoka na kuingia.
Iko na float.
wewe pia unaleta kichwa.
But
Saa hizo zile unaleta pia. Sasa 8,000, siwache tu. Sasa 8,000 ni nini?
okay.
Sasa sawa, I'll make it 15.
Juu hata simu, hata ukipigiwa simu na the sponsor akuulize wewe ni msick.
I'll make it 15.
Unasikia vile hata cha kuuliza, aki vile sauti yako inatoka ufeel uko poa. Sasa unajifanya unakohoa.
Dem, hebu jifanye unakohoa kwa sponsor buda. Haki ya Mungu ataambia mzee wake, hebu cheki, acha nikuweke loudspeaker usikie. Hebu mpaka kuambia hebu kohoa nikusikie.
Okay, wait.
Yaani asaje unamdanganya unakohoa.
Ongoja, ongoja.
Timu kwa nikusikie.
I have a question. I have met men who feel very, let's say it's a young guy, young girl type of situations. I've met guys who are very intimidated by a girl who can handle herself.
Hebu kohoa nikusikie.
Yani ikifika point mi niko sawa, sihitaji yako. In fact, pia naweza kulipia yako pia. Huna fare, sawa nikupe, but tunatoshana hivi. But you feel intimidated by that. Why is an older woman different? Why? What's this?
Because she's motherly. She's motherly. Afulu said anakutreat kama mtoi wake.
Akuitishi Uber, anakubeba na gari yake.
Do you have mommy issues? What's this?
Yeah.
Do you have mommy issues?
Alafu alete hizo madharau. Unajua nyinyi mkiwa na pesa mnaleta madharau ndogo ndogo zingine what what.
Alafu unatumiwa kwa M-Pesa thao moja.
Uko job.
Jue ni we ni useless. Wacha nikwambie, sponsor madha tuende wapi? Hata wahi kuitishia Uber. Atakubeba na gari yake. Kama amekuja neo Vitz, utaenda nao mpaka utaenda nao mpaka home. Na make sure amerudi peke yake. Umeona mpaka kwa kisi una security hapo kwa gate. Yaani amasa tu ile taa uingie ndani ya hao na uru. My friend.
The
Na
Pandeni bei kidogo.
sponsor,
buda anafanya nini sasa? The reverse.
Buda, ati wacha nikuitishie Uber. Haya, Uber anakuja kwanza, ataki kwanza ai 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 ai.
Hataki kuonekana na
Kwanza utembee naye tao.
See, he's busy.
Unamwona wewe maybe uko mbele, yeye ako nyuma yako. Sasa mnafuatana kama mega rider. Mzuri anaenda, huyu anatoka. Huyu anaenda, huyu anatoka.
there's something
Kwani ni choo ya inlet na outlet?
about sponsoresses that you need to know. That they're just like your mothers. Like the only difference, the only point of departure is that you can do some extra things.
And that's what I was asking Kayesu. Do you have mommy issues?
But they're like your parents. They are like your parents.
Parents with benefits.
Like you call it parents with benefit. Yani anakutreat kama son, kama son, hata
Because what are we saying here?
My son.
more than son. Ni vile tu the difference between son na yeye ni you go extra mile.
All right.
Extra
So is it,
To fulfill.
mile.
Kaisu, is it because in the African setup, the boy child is expected to be tough? Time budako ameona madhako anakufanya fanya hivi, anamwambia achana na huyu mtoto alie.
We are neglected.
Yeah.
By the way, tunakosa hiyo love pia.
So you go looking for it.
We are not pampered enough. We are not pampered.
That's the problem.
Yeah, hiyo ni another problem.
So you go looking for it somewhere else.
Problems ni mingi mingi. That's one of them. That's number 10.
Did you just not say you're tough? Like you don't need emotions, you don't need to be cuddled and coddled and loved. You've just said right now you're tougher than us.
We are tougher than you, but even the tough of the toughest.
But
Who is the toughest person in the world? People like Mayweather. Eh?
John Cena.
Yeah, they still need that.
he's invisible even.
This is invisible.
You can't see him.
iPhone X.
You're warning.
They also need that private moment when they are told you are good, you are, even if they are hard, they are told, oh, you are soft.
And this works better when it's an older woman. So again, do you have mommy issues? And by mommy issues, were you not nurtured enough? Were you not loved?
Pampered is the word.
And not even being pampered, no.
Because nurturing, not, it was enough.
It's not.
Nurturing, I think, is ni hizo viboko na kila kitu unapitia.
Cheki Val, ongeni kitu practical, vitu zina happen sasa. Mkianza story na mapampas na manini.
Tuongee Afulo.
Hizo
Utaki kupendwa na mami venye mami anafaa kupendwa. Aha.
Like tukiwa watoto in African setup tunajua ni different sana.
Aha.
Like African child akitembea akitembea alafu ateguke agonge kamawe akitembea.
Ndio hiyo eh.
Ni ukweli.
Unaangalia msirukatie mbele, si ni ukweli?
Hii mawe huku juu iko hapo na huku umeiona.
Huku jua unaangalia wapi? Mtu anatembea anaangalia tu, anaangalia tu. Unaona that's Africa. Unajua wazungu ni mzungu, mtoto wa mzungu akigonga sasa, oh, let me call my doctor.
Oh, I'm so sorry. Let me kiss it. Let me blow it.
No, not my doctor. No, call the ambulance. Ambulance inakuja.
Ambulance, oh, what,
Huh?
All right.
that, eh?
Like
Mwafrika.
Wewe Apollo, hii mawe ukuja mwenye aliweka hapa.
unatembea hivi.
Eh? Mbona ukutoe mawe urudishe nyuma uangukie kama hakuna mawe?
Sana sana ukuwe chali.
So we're blaming the
Hey.
Unatembea hivi.
society here.
Eh?
If the society was to change right now, if all the boy children were called to a meeting and said, okay, leo tutaanza kupenda venye mnafaa kupendwa. Tutakwambia pole, hug you instead.
Yeah. Congratulations number 2 in class. Tulikuwa tunaambia, umejaribu lakini huyo amekushinda ako wapi? Huyo amekushinda kwa nini?
Mbona ukuwa number one?
Na tayari ni number 1, bado tu kidogo uruke hiyo nini.
Hata ukuwe number 1 anaangalia hivi. Umejaribu lakini hii
Hii marks ingine imeenda
E
marks.
wapi?
Max.
Hii marks mbona haijafika 400?
Mbona haijafika? Yaani hakuna.
There's always something wrong.
Yeah, there's always something wrong. It's like wanatafuta ubaya.
No, is it not just being pushed? Nikwambia, okay, good job. You will never have motivation to move on.
No, you start with telling somebody, appreciating, giving credit where it's due first, and then, but
Okay. So umeambiwa, okay, umejaribu, credit. Again, we've been raised by largely African parents. African parents don't have time for I love you and things like that.
yes, which
Umekula? Are you full? Are you hungry?
I don't think is right. Which I don't think is right.
What else do you want?
When you're a kid, you learn a lot as a kid, and expressing emotions and feeling, you're only taught, you can only learn them as a kid. You can't teach an old dog new tricks. So it's better kushow mtoi hizi vitu mapema ndio kuwa a better person akigrow up. I think so.
I think those are very wise words, but here we are having men of our generation, or let's just say of your generation, who are making babies and disappearing.
Mapema na hii miaka digital.
So you know there's a lack, but once you've made a baby, what do you want?
Because you were not taught right.
What do you want?
You were not taught right.
So you're going to seek teachings from a sponsor.
So it's like a chain reaction. It's like a slippery slope.
There's history into that. If you see something, there's history into it.
Yes.
Yeah, there's history, there's a bad history about you. Ndio upate mtoi alafu ukimbie. Kuna kitu pia ulifanyiwa ama ilifanyika.
Yes.
There's a reason for it.
There's always a reason for a problem.
So it is justified for everything the men do.
Not justified.
But on Wednesday, when we're talking about sponsors and how young campus ladies are even dropping out of school, ama wanabuy gari, Sara hataki kujua kina mamina na din nani because I'm being paid for rent.
There's a reason for a problem.
That one was a curse, yes?
Hamna excuse nyinyi.
Tulikuwa fulu, sijui omena. But you guys, it's a
No.
Wasichana.
history.
You no not
Hey.
You have to be nurtured.
not really, Val.
Double standards, dudes.
Not really, Val. Not
Double standards.
Bwana my sister.
really, Val. We are getting to the only problem is you guys didn't get to the root of the problem. We are trying to get to the root of the problem on this other side. Yes.
No, the root, there were various reasons for a girl to find a sponsor.
Yes.
Number one, I'm tired of dating, let's say Kayesu. Ashinda hapa akiniambia sina, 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 tuende sijui kwa mama nani tukule chafua. I don't want.
Hiyo sina before umpate ulikuwa unafanya hiyo sina.
I don't want. No, no.
Chafua.
Hey.
Si uzoe tu madondo chafua bwana.
Hey, mi nataka to come together tuchange pesa tuende Java.
Tutakuwa tu tutapata one day.
Ataka ni kahawa moja.
Oh, unapata ile chapati zishapikwa, unapata tu unaletewa, si ndio?
Ata kani kuhustle. But I think the thing that Hapana, we're talking about same age here.
Kuhustle na buda sponsor.
Yeah, same age.
Aha.
Yeah, same age here. So there's a hustling aspect, not you all the time telling me I don't have, I don't have.
We should hustle both of us, eh?
Yes, we can do it together.
Yeah, so that nikikosa uendi kutafuta kwa sponsor.
Yes, but you have,
Tukienda chafua tunaenda pamoja, tukienda pizza tunaenda pamoja.
Pamoja.
thank you.
Yeah, it is possible that way.
But you have this breed.
But we hata chafua ya siku moja utaki.
You have this breed of women who have been left by the people, these men that we're trying to hustle with wameenda, si ndio wakahepa, sijui wameenda kuona sijui nani hizo.
Mm-hmm.
After that, sasa mimi ni hustle na mwingine. No, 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 it's about time now I should just be given my own car. Hata kama logbook ni yake, ni sawa. Wacha niendeshe for the time that I'll drive it. He will give me new ideas. He will sponsor, give me capital to start my own business.
So the rest of society has to pay for the sins of the other man.
This is exactly what you're telling me now. This is the complete mirror image of what you're saying to me now, because we're looking for the root cause.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
And we came to ours.
Mm-hmm.
You're telling us it's the same thing.
Mm-hmm.
Sasa tutaishi aje?
If you compare what we told you as reasons why we can go out, eh? The girls don't have it. Like you ladies, when you are young, when you are girls, hey, you are pampered.
Yes.
By whom, though?
Hey, mnaitwa tu mami. Both parents, both mom and dad.
Yes. Yes.
Mami, don't touch my daughter.
Uh-huh.
What? Yani mnapendwa.
Make sure you come to the house by 5 o'clock so that people
Hey, hey, yeah.
I don't think that was never something enjoyable for us.
don't see you.
Personally, I had a very strict set of parents.
But it.
Both of them were just, everyone was afraid of both my mother and my father.
Uh-huh.
You cannot just come to the house. You must announce yourself. You cannot stay past 4 p.m.
Mm-hmm.
Unatoka na jua. Na kupata umekaa for more than 2 hours, atakuuliza, oh, you don't have anywhere to go to? You don't have a home?
That should make you fear sponsors.
Okay, yes, but
Because they like your father, they are strict, macho kali kama babako. So
imagine sasa ananipenda na nichunge hivyo basi.
ukimuona unaona hiyo sura ya babako. Vile alikuwa nini?
Also, being overprotected makes you feel the need of being protected by another older person.
No, no, this is what I'm trying to tell you. This your argument is null and void. Afulu umenyamaza sana.
Mimi unajua hutaki ukweli wangu.
Niambie Afulu, nipe hata nimeka simu 0700345457.
Mm-hmm.
I'm sorry, it got very intense. We got into debates over here, but please do tell us what you're thinking and tatupatia like a slice of your mind, not a whole piece, just a slice.
Mm-hmm.
Val, unanichekesha. Val, ushaikuwa kwa hao na mzee wako mna discuss?
Uh-huh.
Yaani ni saa kupashana sasa. Maybe ulipasua TV ama uliangusha remote.
Ukisema mzae wako ni daddy ama daddy?
Ni daddy, daddy, baba,
Oh, sawa.
Mm.
father, eh. Ushakaa naye kwa meeting mkaanza kudiscuss, maybe ulipasua TV ama remote ilianguka. Usikia vile kugombanisha?
Mm.
Mjinga pita huku, sijui nini, mbona ulipasua TV?
Uh-huh.
Vitu kama hizo. Sasa piga picha umekaa na sponsor,
Kichwa.
Uh-huh.
rika babako jana usiku amegombanisha. Alafu unakutana na sponsor tu anafanana na budako. Hata selfie unakupata kujipiga mbele yake. Kwa sababu kitu cha kwanza unafungua simu na kuta mtoto wake hapo kwa nini screen. Uenda kujipiga selfie, unakupata kuvuka hiyo kwa sababu tu mtoto mama, mtoto mama. Alafu usikie aibu, unakaa naye hapo unaanza kumwambia hi be.
Fulu.
Na umeona 5 babies kwa screen.
I think what a fool is trying to say.
Kwanza mtoto kichwa kubwa na ka helmet, unaona tu hivi kwa screen. Seriously.
I think what a fool is trying to say,
Is.
it's very likely for a male sponsor to be married.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
And the likelihood of a female sponsor to be married is very
It's limited.
Would that stop you though, if she was married? Would that stop you?
If she's married.
Because if she's not married, she has kids, right?
That's why we said most of them are not married. Most of them. Most of them.
All right,
And if she's
And if she was?
can't a woman with kids get some love?
married,
Wow.
No, listen to me. My question is, because Afulu amesema utaenda kwa simu kwenda kujipiga picha utapata picha mtoi. Sponsor mami pia atakuwa na
Sponsor mami, wacha nikuambie, sponsor
All right,
baby.
mami ni ngumu sana umpate maybe akiwa na mtoi.
being married and being...
Mm.
Juu akiwa na mtoto kitu ya kwanza atakwambia, mimi nilikuwa na mzee lakini tabia za wanaume ni zile zile. Of which akisema tabia za wanaume ni zile zile, of which amecheza na wanaume wote sasa nawajua. Umeona?
Aha.
Vile tu nyinyi mnasemanga ati mwanaume ni yule yule.
Mm.
Of which umejaribu wote vile wanakaa, si ndio? Sponsor madhe mwenye ako single, nikwambie, ni ngumu sana upate kuambia ati sijui ati yo nilikuwa na bwana nini na nini na nini.
Ehe. Aha.
Hata simu yako ukichukua atakwambia shika, soma message. Message unapata tu maybe ni za Y254 in the morning ama Safaricom, dear customer you are unable to subscribe.
na Go TV.
Vitu kama na Go TV ama na token. Token imeingia saa fulani na fulani na fulani. Lakini ni ngumu sana umpate sijui ati ana mtoi kwa screen, sijui nini message sijui ati hi
Aha.
Nataka ni mtoi ana.
babe. Maybe hi babe, wewe ndio ulituma jana usiku. Good morning sweetie, umeshalala ama ushaamka?
So you like the availability. The difference I'm getting here, the difference ni tatu. Moja ni vizuri, as in ni rahisi kuficha white. So ukitembea na sponsor mami, so you cannot, hawatajua.
Ilibidi uanze na hivyo.
Ni ngumu sana wajue.
Mimi sasa, for example, with my imaginary sponsor nikitembea na yeye itakaa tu yeye ni sponsor.
Kwanza nyinyi ni ya kuimagine.
Yeah, the sponsor. Yeah, the sponsor.
Unaona tu ya kuimagine.
Kawa 254.
Ati imagine.
Imagine.
Yaani hata kushikana tu kwenyu mtu anajua tu ai.
Imagine.
Ehe.
Hii ni ya kuimagine.
Imagine.
All right.
Imagine.
Number two, sponsor mami does not have any strings or attachments. So kama ni wewe, ni wewe.
Alafu sponsor mami ana ma limitations.
Kama?
Unasikia nani twende? Unataka kwenda wapi? Twende hivi na hivi. Lakini unaputa buda anaanza kuambia ati okay, unamwambia nipeleke kwa hoteli fulani. Yeye atakwambia sikiza, mimi najua hoteli fulani, wachana yako nataka kuenda. Mami mimi nataka kumpeleka Intercontinental Hotel, atakwambia be twende first floor ama second floor.
Those are the options.
But Charlie, sponsor Charlie atanipea pesa
Those are the options.
Options ni flow.
niende na girlfriends alafu nilale kwake mansion B. Na mbona nisitosheke na hiyo maisha? Like, I want to go out. Okay, I can't go out because I have a couple of meetings. Wacha tu nikupe pesa. Just go with whoever you want. The bill is on me. Or just take this money and you have my driver. Unaweza lala kwangu ama kwa hoteli venye tu utaona.
Buda,
Mbona hiyo life sio tamu?
Kwake tena na kuna bibi na watoto.
Ah, si ako na mansion kaa mbili.
Apartment.
Either he's divorced.
Ama apartment.
By the way, there are divorced sponsors out there. Thanks.
huyo ni buda unaongelea mwenye ana apartment.
Yeah.
Nah.
Huyo ni buda mwenye unaongelea mwenye ana apartment. Chunguzi apartment kama haina title deed. Niambie. Hapo ndo unasikia kesho bado unatolewa jioni. Cheki wewe toka toka, hii haijalipwa rent.
Hapana, hiyo sijenda kujieka hapo. No, amenipatia tu for the weekend.
Amekupatia hiyo ina deni.
Afulu, why? Why must, why?
Hiyo plot ina deni. Kwanza ina story kubwa KRA ukichunguza. Hajakuwa akilipa.
Na mami anaga madeni. Sponsor mami ana madeni.
Mami ni ngumu sana umpate mami yako kwa shida. Hebu imagine, wacha nikupatie. Hii kitu hata by that iko kwa nyumba yenu tu ukikaa na madhi kwa hao. Atakwambia ni nini hujafanya? Ama maybe amekubaia nguo akuambie ni pesa ngapi imebaki ya hii nguo. Umeona? Kitu ya kwanza ako so concerned.
Aha.
Yeah.
Ni pesa ngapi imebaki kwa hii nguo? Acha nikupatie pesa nyingine ndio ujazi.
Ni ukweli Vala ama si ukweli?
Ni ukweli. That's why
Wacha nikuulize swali.
Ngoja no.
there's a whole bank called Kenya Women. Eh? Umewasikia Kenya Men?
Kenya men. Hata haki yetu.
Hakuna.
Ukiangalia haki yetu, wengi wanasema nini? Haki ya wamama, haki ya wamama. Ushasikia haki ya mwanaume? Hakuna Vala, hakuna.
Hakuna.
I swear hakuna.
Allah, Apollo, take a seat.
There's cultural rights.
Inaniuma.
Okay.
Fighting for the girl child, what?
Guys, all right. When a guy has a sponsor lady, does it become a private kind of thing ama? Alafu sasa akiona watoto wake mademu warembo ataanza kunyemelea.
Another tale of kuku na yai.
So unaenda kwa sponsor mami, ako na mtoi. In fact, mtoi ashakuwa mkubwa and it just so happens mtoi wake ni mrembo. So utatoka kwa sponsor mami, uchafue hapo mali amekusaidia, amekukeep ka mwanaume vizuri, alafu ende kwa mtoto.
Kuku. Yai.
Mwenye amechafua, wacha nikwambie, mwenye amechafua hajui, yeye hajijui kwanza kitu ya kwanza.
Aha. Aha.
Hata hajui ako wapi. Huyu kwanza amelost. No ni chokoch. Ni kitu iko.
Aha.
Kwa sababu mimi hapa Fulimboko nikuje, nimetritiwa vizuri, alafu naweza kuonesha madhe madharau. Hiyo ni kama hata mimi mwenyewe ni kama kuna kitu nilitumia usiku na iko sawa.
Alafu unajua Kais wata disagree.
Aha.
Mm.
Wana
Unajua I know a sponsoress who almost killed her daughter because of that.
Rebut nisikie. Aha. Allah.
Yeah, in Mombasa. It's real story.
Aha. Aha.
Yeah, aligundua mtoto wake anaenda
Mzee Ben 10.
na Benten wake. Na Benten wake. Alimshoot. Huyu msichana alikimbia tu, akakimbia akaepa hiyo risasi ya kufa. But that mother was very serious, alikuwa anataka kumuua. So I think women hold too tight. Yeah, like what I said in the other show.
But I thought
Naingia kama wasichana, be you young or old or what, naingia relationship vile inzi naingia kwa soup ama kwa chai.
Uh-huh.
Zzz, poof.
Maka Yesu unapenda manini advert sana za mawanyama.
So mko tu hapo, mko tu hapo.
Analogy.
Hey.
Okay, what's the opposite? How does a man get into a relationship, no matter what age?
No, men are free people.
Okay.
Very free.
So
That's why they can handle the multi relationships.
Mwanaume ni kichwa.
But why are you killing each other?
They can dissect.
Mbona mna madana ati juu ya dem? Sierra kuna last week Reggae Thursday we had someone come up here telling us how they're killing each other juu ya dem. Ati nimekupata na dem wangu na kumada. Ni nini hizi mnaniambia?
Ni nini hiyo mimi sina? Ni nini hiyo mimi sina?
Cheki.
Umeona kwa uchali.
I feel like you guys Ehe.
Kama ni service nakupatia, kama ni pesa nakupatia, kama ni starehe nakupatia.
Aha. Unaulizwa huku juu ni service gani? My director needs to know what kind of service.
Service. Nani anataka kujua?
Church.
Yes.
Kuna church service tunaendanga kila usiku na asubuhi tukienda kuomba yani. Umeona? Morning breakfast na hiyo lunchtime breakfast na zimefuatana hivyo.
Youth any service.
Ni nini hiyo mimi sina umeenda kocha ali mwingine?
Na
So we're both clingy then.
No, tukuje tu no Val.
Both genders are clingy. We're just clinging our own way. You're clinging yours is kwanza volatile. Mnaweza uana tu anytime.
Kwa ufupi nataka kusema kazi yangu ni kupika, wengine wanakula.
Okay. Hafulu, hafulu.
Wewe unabaki na njaa. Lakini it's nini, it's
Wow. Bye. The gentlemen are asking for your comment on this. As soon as you're done breathing, they would like to hear what you have to say on this.
Kazi ya Afulu ni kupika. Wengine wanakula. All right.
Uh-huh. Focus.
All right. All right. My comment on this is that any type of relationship is allowed as long as there is attraction and it doesn't break a marriage.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
That's all I can say.
So everything else is fine.
regardless of age.
Yeah, regardless of age.
Age remains a number.
Yes.
And jail is just a room.
Hmm?
Jail is just a room also.
Yeah.
So let's just not say any age because we have under 18s and that's not right.
Oh, that is obvious, Val.
Yeah. No. When we are talking
It's not obvious.
When it comes to that, that is obvious.
Please, it's not obvious.
relationships, we are talking to those who are eligible to
No. You
Yes, Val.
get into relationships.
no. Relationship is just anyone with feelings for another.
All right, Val. Thank you for pointing that out and tell the hustlers out there that below 18.
Yes. Yeah, you're the one who represents them.
By the way, they are all in school now.
But you represent the women.
They are in school. As we discuss this, we are talking to mature people.
Yeah.
Okay.
Yeah, all the kids and the
Yes, yes, Val.
But
teens wako kwa madarasa sasa.
Wako shule.
so those mature people watching, please don't be going out for under 18s. Tafadhali, let them mold themselves accordingly.
Yes, yes. Yes.
Wagrow kidogo, battery
Let them grow.
Yes.
Yes,
zi charge. Yeah.
Hiyo ni
yeah.
But
ujinga. Those are the few ujingas I talk about.
Yeah, bana.
So yeah, today we have concluded that having a female sponsor is okay, as long as she doesn't have a husband.
Going for underages.
To me it's okay. Afulu ni okay.
Yes, even having a male sponsor is fairly okay.
Cause mimi nimekuambia
As long as you don't break a marriage, you don't break a home.
Yeah, yeah.
So if the home was already broken, I can slide in there.
Yeah, if it is broken, there's second chance.
One man's meat is another man's quest.
So you are giving the sponsor a second chance.
If it's broken, don't fix it. It's not in your position to fix it.
Yeah.
Yes.
Ah, so I just...
Hii si thermos atuchukue salt tape uanze kuunganisha hizo vitu za thermos, hapana.
Afulu mnaweza unganisha thermos na sellotape?
Hawezi.
Ah, haiwezi unganisha.
Ai, aje.
Oh, na analogy za Afulu ni za chai na
Okay, guys.
Na kuku.
kuku.
Na kupika wengine wanakula.
Oh, ngoja. One last question before we go, guys. Do guys go for lady sponsors to wait, wait, wait.
Maybe anaweza kuwa anapika mashakura.
Do guys go for lady sponsors to support themselves ama pia kusupport madem wao? Plus, can a guy get a sponsor so just as to treat their girlfriend? Does it even make sense? Okay, all right. So do you get sponsors so that you can treat your girlfriend?
All right, that is now a fraudster.
Hiyo ni uongo. Na haijai happen.
That huo ni con man. Huo si guy.
Huo ni kwanza ni wangara, huo ni tapeli.
Huo ni schemer. That is a conniving.
I beg to disagree.
Any pyramid scheme?
I beg to disagree with both of you.
Tell me, please.
Yeah, you can do it economically. If that is the way, like you have your dame mwenye
Kayesu.
Since you love her so much.
unampenda, si unampenda, but una pesa ya kumaintain.
So una outsource.
Una outsource, unatafuta pesa kwingine,
Look at Val driving the witness.
Lakini
unatafuta pesa kwingine, unakuja una maintain nayo.
All right.
okay, kama una dem.
Yeah. Kama sina dem. Si sasa hiyo sasa najidevelop nayo.
Pesa zikikaa mdem atakuja.
Oh, kwa hivyo kazi yangu ni kutumbuiza watu, si ndio? Mimi hiyo kitu
Sasa unakuwa pesa otas.
wacha nikwambie Val, hiyo ni kelele za nyani hizo mnanipigia. Mimi ati uliniwacha alafu nikuje nikutumbuize na pesa ile nimepatiwa.
That you
Si utupie basi pesa kwa akaunti yako basi.
But you haven't answered the first part of my question. Do guys go for lady sponsors to support themselves ama ni mnajisupport pia? Like sai leo biashara imeenda vibaya, tunarudi kwa debe hivi karibuni, by the way, 30 days and counting to the presidential election. So unajua biashara itaenda some type of way.
Kuna wale watapata.
So now that hustle hii imekataa, tuingie hii hustle lingine. Is that what you're trying to say?
Yeah, mi vile nimesema, if that's a way of getting money, if it is the only way, if you have an alternative, like Barry was asking, if hard work is no longer there, if you can get something to do with your might.
It's okay. Ini hard work pia.
Yeah, hiyo pia the hard work, but it's last resort. If that is what you can do to survive. So unasikia walisema simba ikikosa nyama inaweza kula nyasi.
Ni ukweli.
Yeah, so if you've tried, you've tried, tried, and you don't get, what do you do? What do you do? If that is how you can get to live? A man has to live, man. Have to eat. You there's this guy who went to hotel.
Lazima ulipe rent.
Let me tell you about this guy who went to hotel and he didn't have even one coin. Akaitisha food. Kwanza food poa. Hii dish ya kuku. Afulu.
Hiyo ya picha yenye anaitisha hii nataka hii na hii.
Kuku we. Alikula. Alikula akashiba.
Alafu hwa.
Alafu kuitishwa pesa akasema sina. And I was hungry, I had to eat. So what do you want me to do? Akaambiwa, no guy, you are under arrest. Akasema, it's important, more important, food is more important to me than clothes. So akatoa tu nguo moja kwa moja, moja kwa moja akaweka kwa meza.
Ala.
Akaenda kwa mlango ya hoteli akashika hivi akiwa tu hivyo hivyo hivyo, aliweka mpaka boxer. So if that is what he had to do to eat, he was extremely hungry.
Sasa.
Akasema bora nikae uchi na nisikufe njaa.
Lakini tumbo iko sa?
Afulu, last words tukienda.
Last words kwa raia huko nje.
Fulu angefanya tu hivyo pia.
Last words kwa raia huko. Ukipata man, pita nayo. Mwanamke ni kama baiskeli, pita nayo. Akikuja kubali, akikataa pia ni sawa.
Lakini usijiforce kwake.
Umetuita baiskeli.
Usijiforce, usijiforce.
Mwanamke ni baiskeli
Mm-hmm.
hiyo ni sehemu ya Kiswahili, by the way.
There is this sasa.
It is a Kiswahili saying. Hiyo ni ya wahenga.
Ukipata
Atukipata?
By this juu wahenga walikuwa wanakunywa nini wakisema vitu zingine.
pita nayo.
There's some things wahenga wamesema I have to ask questions. Barry, would you like to wrap us up?
All right. Yes, I agree with all of you. Everybody had a valid point.
Especially mimi.
Yes. Afulu kuna places zingine nilikataa kidogo.
Itabidi ukubali.
But Nisa, I agree with all of you. But as I said earlier, any relationship is allowed, regardless of age. Lakini bora sikuwe under 18. As long as there is attraction and as long as it doesn't break a marriage, I'm cool.
Okay.
Mm-hmm. Yes.
It's Barrymore has said his piece.
Mm-hmm.
You want to?
You should set the upper limit too. The lower limit is 18, eh?
The lower
Ni 18 ya.
The upper limit ni 70 hapo kwenda juu.
limit.
Nani juzi Afulu alikuwa anasema ni lazima tuban ma sponsor venye tumeban Juala.
Usiban nani ma sponsor. Umenipata?
Wanawake.
Ban wanaume Kozanda amefanya kitu ya kwanza, tunafanya vitu hatutaki kufanya.
We have you on tape. We have you on tape.
I swear.
Wacha nikuambie, kupatikana na mtu yoyote mwanaume sponsor, baba mtu sponsor, tunakuban na tunakufine kama juala, utacheza na sisi hapa.
3 million.
Na hizo pesa zifanyiwe nini?
So Afulu
Ikuje kwetu sisi wale tumeteseka, tuko single, watu sponsor sasa.
Wale walinyang'anywa mademu na masponsor.
Last words, Kayesu. Last words,
All right.
Afulu alisema, don't misquote my friend Afulu.
Kayesu.
Alisema usiban, alisema mban sponsors like Juala. Hakusema mban sponsoresses. Yeah, if you are a sponsoress up down there, you have money to spend.
You don't have a man.
You don't have a man and you are just single. This discussion has validated that you look for a relationship so long as you don't break the marriage and so long as you are not under 18 and you are not over 74.
Over 74.
This conversation makes me want to...
Kwani nini? Retirement. Kuna retirement age.
Yeah, retirement.
Yeah, we have to set up a limit.
All right.
Retirement of sponsors.
All right.
Can I tell you, I know a 78-year-old sexologist.
Watoke hapa.
Eh.
And I asked him, does he...
Si akona movie everywhere, like akona white hair everywhere.
Oh.
Hata huku, zote ni white.
Eh, zote ni white.
But he is a professional.
Meaning ni white everywhere, hata kwenye tutataja.
And he... Na ni mzungu, actually. Tuendelee kusema hivyo.
Hata socks ni white.
Na bado anapata service ya church na breakfast na hizo services zote zingine. So I don't think your age limit counts.
Inalingana.
They are legends.
Wewe,
They are legends
I don't think
hii service pia
in this world.
your age limit counts.
inalingana.
In every field there's a legend.
Yeah.
Wewe ni legend na hiyo na white. Wewe ni legend kwa hiyo field.
Hii conversation tumalize.
Yeah.
Barry, please remind them.
But you should bring this legend to studio. All right.
Yes.
This has been a very good conversation, and I hope you learned something from it. As Kayesu said, if you're a woman out there, you have your own money, you're single, you're independent. It's right to look for men who can take care of you or you can take care of.
We are here.
Ama ni aje, Kayesu?
Yeah.
All right. Afulu pia amesema kama wewe ni chali uko hapo hivyo nje umelemewa, ni sawa kuwa pampered as well. Val is against, against, against.
No, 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 no. I just think all the queens should have a meeting after this. We need to discuss some things. I think we're being played and we don't know, guys.
Yeah.
We need to talk.
All right.
And on that note, please remind them about our poll on Twitter as we move it on.
Crisis meeting. Yes. Our Twitter handle is Y254 Channel.
Yeah.
On our Twitter handle, there's a pinned tweet. It's a poll for the song of the week. And today, Timmy Tdat teaming up with Otile Brown. I have a song called Wembe. It's out there on YouTube, doing very well, trending. And they're going against Arrow Bwoy with Jiggy G. Diggy, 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 sorry.
Diggy, diggy, baby, you're my jiggy, jiggy.
Diggy. With Diggy Diggy, sorry. So head straight to our Twitter handle and place your vote. We'll be willing to share the results. Nimekula bata.
Hiyo digi, digi, digi.
Ama Diggy Diggy.
Digi ya hiyo song.
Umekula omena.
Hiyo song tumesikia before tuanze show.
Diggy Diggy. Jiggy.
Jigi.
Ile song ya ingine juu ya meza.
Juu mimi nakumbuka tu jigi jigi ilikuwa ile
Ingine juu.
Upewe chai ingine ni chai.
kufanya fanya.
Guys.
All right.
Ni chai ingine juu ya meza.
We'll be willing to share the results towards the end of the show. Back to you, Valentine.
Guys, we will.